Hizi ni baadhi ya njia ambazo unaweza ukazitumia kujiepusha na magonjwa ya kuambukiza. Sawa jamani? Kitu cha ajabu sana, unapoondoa magonjwa haya ya kuambukiza, yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanafanya nini? Yanachipua. Ndio hicho kitu cha ajabu sana. Lakini kama dokta atakuja hapa ataelezea, afu mtaona ukiweza kuyaambukiza haya, kuyakimbiza haya, alafu ukajitunza vizuri, ule uendi na huku ubaki, unajikuta huko sehemu salama. Amen. Ya. Haya, kuna hiyo hapo kuosha mikono. Sawa jamani? Kuandaa chakula kwenye mazingira ya usafi. Nyama, nenda kanunue buchani nyama iliyopimwa. Sio unakuta tu mtu tu kachinja chinja linini huko mtaani unanunua. Lingine litakuwa lina magonjwa. Kuna minyoo iko kwenye ng'ombe, kuna minyoo iko kwenye nguruwe, kwenye mnofu ule unapotafuna pale unakutana nao. Kuhakikisha kwa mfano jiko, choo, mazingira kama yale unayasafisha kwa kutumia sabuni. Wewe unakata nyanya zako pale jikoni kwenye kibao namna hii, lakini kile kibao mtu mwingine anakimwagia mwagia maji anaweka hapo. Safisha vizuri. Kule chooni hakikisha kunakuwa kusafi, safisha kila kitu na nini. Sawa? Kuosha mikono nimesisitiza sana. Kuna ile mtu unafungua mlango hivi ukiwa na mkono mchafu, unaacha pale vitu, akija mwenzio akishika anaondoka na ugonjwa. Wewe unajisikiaje ukashika kitasa cha kwanza pale ukatuachia ugonjwa, ukashika kile pale ukatuachia ugonjwa, ukashika kile ukatuachia ugonjwa? Si unaua watu? Umeona bana? Kwa hiyo make sure zile protocol, nawa mikono, nawa, unajikinga wewe, unamkinga na mwenzio. Hiyo hapo namba ngapi hiyo? Usishare vitu ambavyo ni vya kwako binafsi. Mimi nilipokuwa naanza O level nilisoma day, A level nilikwenda bweni, nikatoka na mba za kichwa. Sikuwa na mba. Mimi nimeenda na vitana vyangu kabisa, nimejiwekea kwenye loka langu. Asubuhi nikichana nywele zangu nakuta jamaa anakuja, sasa nani nichanie sasa, wewe kwani huna cha kwako? Sasa si unajua kuna ile mambo sasa ushikaji tena nini, unamwachia anachana. Mimi nakuja kugundua kumbe kichwa kinawasha. Kwenda saluni mamba, nikaanza kuhangaika. Lakini nimepataje? Kwa ajili ya kushare vitu. Umeona? Sasa nimezungumzia kitana. Mwingine anataka ashare mpaka kiwembe. Hiyo si hatari hiyo. Kwa hiyo ninachowaomba tuhakikishe vile vitu ambavyo ni vya mtu vibaki kuwa vya mtu, usishare na mtu mwingine, sawa? Hapa sasa kwa wale ambao watakuwa wazazi, naomba tuzingatie sana swala la kinga, chanjo. Mtoto akizaliwa apate zile chanjo zote zinazohitajika. Sawa? Na kama mtu unasafiri kwenda nje ya nchi, kuna chanjo ambazo ni lazima unatakiwa upate. Nenda kapate. Wewe usije ukafikiri tu kwamba eti wanakuumiza wanapokuchoma vile. Ile chanjo unayopewa kuna sehemu unaenda kuna huo ugonjwa. Sisi Tanzania hatuna, lakini huko unakokwenda unakuta upo huo ugonjwa. Matokeo yake nini? Utarudi hapa wamekubeba kwenye linani lile, badala ya kurudi unashuka pale unapunga hivi mkono. Na kitu kingine ndio hicho tumeshazungumzia kuhusu kubadilika tabia. Sawa jamani? Tubadilike tabia. Sasa hii hapa hii nazungumzia yani kwa mfano kuishi nyumbani overcrowd, Chumba kimoja cha labda chumba tuseme cha watu watatu, unakuta watu wanalala 8. Umeona? Hizo ni hatari sana hizo, haifai. Umeona? Pale unaweza ukapata magonjwa haya yanayokwenda kwa njia ya hewa, lakini unaweza ukapata magonjwa tu yani kwa sababu mnapolala wengi mnagusana, mnafanya nini, unaweza ukajikuta unatoka na magonjwa mengine ya ajabu ajabu. Kitu kingine hapo ni mazingira yawe safi. Sawa jamani, mazingira yawe safi. Na mwisho ni kuwa na utaratibu wa kwenda kupima afya.
Kuna dada mmoja alifika hospitali wakamwambia hebu tukuangalie, akakuta watu wanapima ile saratani ya mlango wa kizazi. Naye akasema ngoja na mimi nikapime. Kwenda kupima ilikuwa ndio inaanza. Wakamwahi matibabu akapona. Sasa chukulia asingekuwa ameipata ile chance, baadaye sangesha nani. Kwa hiyo tunapozungumzia kucheki, wewe nenda tukafanye check up, ni kitu muhimu sana.